E bwana, nipo ndani ya moja ya beach za Kilwa Kivinje. Yes bwana, wakati huu ligi imesimama, ndo fursa kwenda kutanuatanua vifua. Lakini klabu ya Young Africans bwana, Yanga wapoi wamefanya balaa. Kuna mtu wamemalizana naye. Yes, anaitwa Paul Matthews. Bwana, huyo mtu ni balaa. Paul Matthews, mazoezi yanauma, lakini tayari nimeshafanya story yake. Paul Matthews, story yake hiyo hapo. Yes, tunafahamu kwamba Young Africans tayari wameshatambulisha kocha mpya Romain Folz mwenye umri mdogo tu wa miaka 35, raia wa Ufaransa kutoka kule Afrika Kusini ambako ndiko yako makazi yake kwa hapa Afrika. Ni kocha ambaye tumemjadili katika jukwaa hili kwa ukubwa zaidi, na binafsi nikaunga mkono jitihada za Young Africans katika kuboresha kikosi chao kwa kuleta kocha ambaye anasawili na mipango yao. Kwa nini? Nilielezea, lakini kwa ufupi tu nilisema kwamba ni kocha ambaye anaijua kandanda ya Afrika Kusini, amefundisha kule. Hivyo basi ile ideas anaweza kaileta akazileta ndani ya Young Africans, na ukizingatia umri wake ni mdogo, mpira wa Young Africans na mpira wa Afrika Kusini is almost the same, una mandhari ya kufanana, una falsafa zenye kushabihiana. Sasa kwa mujibu wa mwandishi mmoja ya waandishi wa kuaminika kutoka Afrika Kusini anaitwa Rollins Kola, katika ukurasa wake wa Facebook ameandika kwamba Young Africans tayari wameshamalizana na Paul Matthews. Yes. Sasa huyu Paul Matthews ni nani? Tunakwenda kumwangalia kiundani zaidi na Young Africans wanakwenda kunufaika vipi. Paul Matthews ambaye kwa mujibu wa mwandishi huyu pia ameeleza kwamba weekend hii ndo ataanza safari kutoka Afrika Kusini na kwenda na kuja Tanzania kwenda kujiunga na Young Africans. Sasa Paul Matthews kimsingi anakwenda katika technical side, upande wa kiufundi katika klabu ya Young Africans, lakini huo upande wa kiufundi inategemea atakwenda kutumika katika eneo lipi. Hii ni mikakati maalum ya Young Africans kutaka kuirudisha timu yao kuwa bora zaidi. Romain Folz baada ya kuingia Young Africans ameamua kwenda kuchukua huyu Paul Matthews kwa ajili ya kwenda kuboresha kikosi chake na kuwa tishio. Paul Matthews huyu ni chief scout wa Super Sports United ya huko Afrika Kusini, ambayo kwa sasa kimsingi timu hii imeuzwa na imebadilishwa jina pia, rebranded, sasa hivi inaitwa Siwelele. Yes, Siwelele FC. Kwa hiyo baada ya kuuzwa timu hii watu wengi wameondoka katika timu hiyo, hususan technical staff. Sasa technical staff yao miongoni mwa mtu muhimu kweli kweli ni pamoja na Paul Matthews. Huyu ndiye chief scout wa miaka mingi. Paul Matthews ndiye ambaye aliscout wachezaji wengi bora ambao tunawaona ndani ya Super Sports United na wakatoka Super Sports United wakaenda maeneo mengine. Leo hii unapotaja academies ambazo timu ambazo zimetengeneza nyota wengi bora ni pamoja na Super Sports United. Yani huwezi kuiacha, kama sio top 1, top 2, basi top 3, huwezi kuvuka zaidi ya hapo kwa kule Afrika Kusini. Leo hii Mamelodi Sundowns tunaiona na ubora mkubwa sana Afrika. Miongoni mwa nyota wao wengi ambao wanawatumia wametoka Super Sports United, the like of Teboho Mokoena mwenyewe captain anatokea Super Sports United, ni zao la huyu Paul Matthews, yeye ndiye ambaye alimscout kwenye timu za vijana. Lakini kama haitoshi, akina Grant Kekana na mwenyewe pia ni zao hilo, Bongani Zungu, Sipho Mbule, hao wote ni kaliba hiyo ya wachezaji ambao wametokea kwenye mikono ya Paul Matthews. Sasa Paul Matthews ndani ya Young Africans yupo nyota anaitwa Prince Dube. Dube Prince pia ni miongoni mwa nyota ambao walikuwa scouted na Paul Matthews katika kikosi cha Super Sports United. Bad luck, Dube hakufanya vizuri ndani ya Afrika Kusini, lakini yeye ndo ambaye alimscout. Na pia ndani ya Young Africans huyu sijajua anakwenda kufanya kazi katika kitengo kipi, kwa sababu Paul Matthews ndani ya Super Sports United alishapewa majukumu mengi mbalimbali. Amewahi kufanya kama technical director, amewahi kufanya kama performance analyst au video analyst, amewahi kufanya kazi kama chief scout. Ingawa kwenye chief scout ndio kitu ambacho kinamtambulisha sana. Sasa ndani ya Young Africans huyu ni miongoni mwa silaha bora ambayo wako nayo, kwa sababu ni mtu ambaye anafahamu vitu vingi sana katika football. Kukaa Super Sports United kwa miaka hiyo yote, unaona kabisa kwamba tayari kuna ubora mkubwa ambao ameutengeneza. Tayari ana vitu vingi sana kichwani mwake, na kimsingi baada ya Super Sports United kuwa rebranded Kuuzwa kwenda kwa watu wengine, miongoni mwa nyota ambao tulifikiria kwa haraka kwamba wangehitajika na klabu kubwa nyingi, basi alikuwa ni huyu. Ingawaje watu wengi waliamini kwamba ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Siwelele FC kwa maana ya hiyo SuperSport United ambayo imeuzwa. Bad luck, hajaendelea kusalia hapo, ameshindwa, hajataka kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho, na baadaye ametafuta malisho sehemu nyingine, green pasture. Sasa Romain Folz anajua juu ya quality na ubora wa daraja la Paul Matthews, that's why anamuhitaji katika kikosi chake kwa ajili ya kwenda kuboresha zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo Romain Folz alikuwa havitumii kwenye baadhi ya klabu zake alizopita huko nyuma kama head coach, ilikuwa anakwenda yeye na begi lake. Yani alikuwa anaingia kwenye klabu anakuta tayari technical staff iko pale inaongezewa na watu, yeye anafanya nao kazi. Lakini this time around amehitaji mtu mwingine wa ziada ambaye ametoka naye Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kusaidiana naye. Of course ndani ya Young Africans atakutana na wengine wa kusaidiana nao, watu ambao wanaifahamu vizuri falsafa, wanaifahamu vizuri ligi kuu, lakini yeye pia amehitaji Paul Matthews kwenda kufanya naye kazi, kwenda kuboresha. Sasa kama watamtumia kwenye video analyst, kama as a video analyst, kama atamtumia as a chief scout, kama atamtumia kama technical director, ni wao sasa Young Africans. Lakini kimsingi Romain Folz kuna karata moja kubwa sana ambayo ameicheza hapa kwa kumchukua huyu Paul Matthews kwa ajili ya kwenda kuboresha kikosi chake. Young Africans msimu ujao tunafahamu wana picha kubwa, na hili nimekuwa nikilizungumza mara kadhaa, wana picha kubwa ya kufanya vizuri. Of course rais wao Engineer Hersi Said alieleza kwamba target zao ni kufika group stage ya Champions League, lakini ukiangalia Yanga inayotengenezwa, ukiangalia quality ya kikosi ambacho wanaendelea wako nacho na wanaendelea kuongeza, unaona kabisa kwamba wanatucheza shere, sio timu ya kwenda kumaliza group stage kwenye Champions League. Wana picha kubwa zaidi. Sasa Romain Folz na Paul Matthews miongoni mwa watu muhimu katika mkakati huu wa kuhakikisha wanafanya vizuri katika kampeni za kimataifa, lakini pia domestic leagues, ili kuweza kupeleka tabasamu zaidi na furaha zaidi kwa mashabiki wa Young Africans. Kwa mtazamo wako unareti vipi usajili huu wa Paul Matthews ndani ya kikosi cha Young Africans? Na tunasubiri iwe rasmi pale ambapo klabu itathibitisha kuwa huyu ni kocha ni rasmi staff wao ambaye ameongezeka ndani ya kikosi chao cha Young Africans. Bwana, usishangae hapa nilipo, nilisema nitakwambia jioni kabisa. Hapa nipo halmashauri ya mji mdogo wa Kilwa Kivinje, na hii ni beach, yani hapa niko baharini kabisa. Maji yako hapo. Hii unayoiona hii miti inaitwa mikoko. Hii hapa, hii ni mikoko ambayo inatumika kwa shughuli mbalimbali, lakini ukiangalia ni mandhari yenye kuvutia kweli kweli, miongoni mwa vitu ambavyo tuna feel proud of ndani ya hii Kilwa. Lakini nimekuja hapa mahususi kwa ajili ya kufanya swimming as a part of mazoezi ambayo tayari nimeshaifanya, na sasa naelekea kwenye mazoezi mengine kwa maana ya mazoezi ya kusprint katika mchanga, na hii ni kusudi kwa ajili ya kutengeneza kifua, kutengeneza sauti itoke vizuri. Huu wakati ligi imesimama, basi ndo tunatumia hizi fursa kwa ajili ya kuboresha miundombinu, na miundombinu au mtaji ni sauti.